Za yanayojiri ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo aliyekuwa waziri wa utalii na wanyamapori Najib Balala amekamatwa usiku wa kuamkia leo na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Hii ni kufuatia kashfa inayohusisha ujenzi wa chuo cha Ronald Ngala cha utalii huko Kilifi. Balala na wengine watatu wanadaiwa kupandisha gharama ya mradi huo kutoka bilioni 1.95 hadi bilioni 10.4 na kusababisha hasara ya shilingi bilioni 8 pesa taslimu za umma. Tume ya EACC ilipendekeza kufunguliwa mashtaka kwa Balala na washtakiwa wenzake kwa vilevile mkuu wa mashtaka nchini OPP, ambapo ODPP alikubaliana na mapendekezo ya EACC na madai ya kutofautiana sheria za ununuzi kimakusudi.
Including the following: Mr. Najib Mohamed Balala, former Cabinet Secretary, Ministry of Tourism; Ms. Leah Adanguio, former Principal Secretary, Ministry of Tourism; Mr. Joseph Odero, managing partner in one of the consultant firms that were paid the amount in question, and that is the West Consult Engineers. The fourth one is that Flora Ngina Ngonse.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo